Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Masanja Digital, karibu tuangazie yaliyoandikwa katika magazeti ya leo, ikiwa ni Jumapili ya Machi 18. Karibu sana tuangazie ambayo yameandikwa kunako vichwa vya habari katika magazeti ya siku ya leo. Na hapa naanza na kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili. Samia miaka miwili, miaka miwili hule, ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kanisa lililonajisiwa lafunguliwa, Samia atoa agizo ulinzi badani, Majaliwa piga stop kusubiri serikali kuu, ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukilikamata utasoma kwa undani zaidi kuhusu habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa mbele kabisa wa tatu na ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini ukurasa wa 28 utasoma kwa undani zaidi. Nikilikamata gazeti la Mzalendo, Dimwa atoa neno kwa viongozi CCM, lakini miaka miwili nguzo tano za Rais Samia utazisoma kwa undani zaidi kama utakamata gazeti lako la Mzalendo kwa siku ya leo. Lakini msafara JWTZ kupeleka msaada Malawi, lakini Chongolo wataka UWT kumuunga mkono talii wa ndani. Hilo ni gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo Jumapili, limeandika habari hizo kwa undani zaidi. Ukilikamata nakala yako utasoma kwa utuo zaidi kunako gazeti hili la Mzalendo, huku likisema nguzo tano za Rais Samia Ikulu. Utasoma kwa undani zaidi nguzo hizo ni zipi, utasoma katika gazeti la Mzalendo. Niliweke kando gazeti la Mzalendo, likamate sasa gazeti la Nipashe Jumapili, mwanga wa jamii. Majaliwa wawashia moto madisi goigoi, utasoma kwa undani zaidi amewashia moto kwa namna ipi, ni katika gazeti la habari hii, katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Na katika habari picha utamwona Kassim Majaliwa Kassim ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihutubia madisi. Lakini ACT Wazalendo ya wakaba ko polisi usalama kupotea kwa watu. Lakini CCM ya charuka wa makandarasi kuchelewesha miradi ya maendeleo. Hilo ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii limeainisha habari hizo kwa undani zaidi. Kamata nakala yako na usome kwa undani. Ndiwe kando nigeukia gazeti la Mwananchi limeanza na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini miaka miwili ya Samia ni kuponya majeraha, kutafuta tabasamu. Utasoma kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Polisi yakiri mwalimu kujinyonga mahabusu. Utasoma kwa undani kunako gazeti la Mwananchi. Askofu Kasala atoa kauli aliyenajis kanisa. Hii ni baada ya lile kanisa kufunguliwa ambalo linajisiwa. Utasoma kwa undani zaidi, utamsoma Askofu Kasala ambaye ametoa kauli kuhusu aliyenajisi kanisa. Lakini Chadema CCM waungana tena kumzika Msinde. Utasoma kwa undani zaidi katika gazeti la Mwananchi. Nikiukie kunako habari za michezo na burudani, na hapa nalikamata gazeti la Mwanasports, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Gari limewaka, unyama ni mwingi, Simba yatinga robo fainali kibabe, Chama aweka rekodi. Ni baada ya kuigaragaza, kuifumua ama kuibutua Horoya FC kutoka Guinea goli 7-0. Mtajua hamjui, mastaa Yanga wa hapa kuwekea mamilioni, wawekewa mamilioni. Utasoma kwa undani zaidi. Lakini Manula Simba wafunika tuzo, Azam FC hakuna kulala. Hilo ni gazeti la Mwanasports limeandika kwa undani zaidi. Lakini Minziro haturudi tena makosa ligi bara, mwendo wa kadi, ni katika ukurasa katika gazeti hili la Mwanasports utasoma kwa undani zaidi. Mkeka unampa nani? Yeye umeulizwa hapa katika gazeti la Mwanasports kwa siku ya leo, likiwa na habari picha ya wachezaji wa Simba pamoja na mastaa wa Yanga na Azam. Pia limeainisha hapa picha ya kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro. Utachukua gazeti la Mwanasport na utasoma kwa undani zaidi. Na kwa nukta hiyo sina la ziada kwa siku ya leo.
Nikutakie tu asubuhi njema na endelea kuenjoy na Masanja Digital. Kwa heri, tukutane kwa wakati mwingine.